Kwa majina naitwa Zakaria Mkundi, ni diwani wa kata ya Vijibweni katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Leo ni siku ya lishe kutoka kata ya Vijibweni yenye ujumbe wa lishe bora kwa makuzi bora kwa mtoto, na shughuli yetu imeenda vizuri, imeenda vizuri. Vijana wetu wamepata ujumbe kupitia afisa lishe wa manispaa ya Kigamboni, lakini wataalamu mbalimbali, afisa mifugo, afisa kilimo, wote wamewasilisha ujumbe kwa watoto hawa ambao leo wamepewa elimu bora. Lakini sambamba na hilo, kumeenda zoezi la vitendo la kuandaa lishe bora kwa watoto wala. Kwa hiyo watoto wamepata elimu ya kutosha na nimeona kwamba wamepokea vizuri sana siku hii ya lishe bora kwa kata ya Vijibweni. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba zoezi hili liwe zoezi endelevu, na mimi ninavyoliona kwa mkazo huu na jitihada hizi na hamasa hii, zoezi hili litakuwa ni bora zaidi, kwamba ujumbe umefika na watoto wamefurahi. Na sisi kama viongozi wa serikali kazi yetu ni kuhamasisha jamii ili iweze kufikisha ujumbe ule kwenye hadhira ya jamii yetu, kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa watoto wetu sasa hivi kupata lishe bora yenye uhakika ndani ya maeneo yetu. Nina hakika kabisa kwamba lishe bora, wengi wanafikiria hapa mpaka uende supermarket. La hasha. Lishe bora kwa mazingira yanayotuzunguka inawezekana. Kwa hiyo kama jamii tuangalie namna gani ya kuandaa utaratibu wa vijana wetu waweze kupata lishe bora, wawe na makuzi bora. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Ana Biashara, ni afisa lishe manispaa. Nimekuja hapa kata ya Vijibweni, shule ya msingi Darajani kwa ajili ya kuhamasisha kufanya siku ya afya na lishe ya mtaa ambayo kulingana na mwongozo na maelekezo ya wizara, siku hii inafanyika mara moja kila robo katika kila mtaa. Lengo ni kufikisha huduma za afya na huduma za lishe katika jamii zinazotuzunguka. Katika siku hii tumefanya shughuli mbalimbali ikiwemo kwanza kuonesha namna ya kuandaa mlo kamili kwa kutumia makundi matano ya chakula kwa kuonesha, lakini baada ya hapo tukafanya kwa vitendo. Tumeandaa mlo mmoja wa makundi matano ya vyakula. Lengo ni kufikisha elimu kwenye jamii juu ya maandalizi ya mlo kamili kufuatia au kulinganisha au kuelekea au kulinganisha na yale makundi matano ya chakula. Lakini tofauti na hapo, huduma nyingine iliyofanyika ni kufanya tathmini ya hali ya lishe, ambapo watoto wote wa shule ya msingi Darajani wamefanyiwa tathmini ya hali ya lishe ikiwemo na kupima uzito wao pamoja na kupima hali yao ya lishe, maana yake MUAC, kuangalia ukondefu, hali ya ukondefu ya lishe kwa watoto hao. Na mwisho wa siku tutaweza kujua hali yao ya lishe, na baada ya hapo itatusaidia, na kama ambavyo wamepata elimu itatusaidia kuweza kuboresha hali zao za lishe. Kwa hiyo mimi ni kama ambavyo tumeendelea kufanya siku hii ya lishe katika maeneo mengine, ni waombe wananchi, ni waombe na pamoja na viongozi wa mitaa, wa serikali za mitaa pamoja na ngazi ya kata kuendelea kuboresha kutekeleza huduma hizi za siku za afya na lishe za mtaa mara moja kila robo, ili jamii iendelee kupata uelewa zaidi juu ya lishe bora kwa ajili ya jamii. Asante.